Aje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 100% mwanadamu na 100% Mungu. Meaning hesabu yake sio hesabu ya wasomi wa kimwili na wa kidunia. Hiyo hesabu haingiani kabisa na wasomi wa dunia. Watakwambia hakuna hesabu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Yesu akazaliwa kama Mwokozi alipozaliwa katika mwili. Haleluya. Lakini huyu Yesu ni nani? Sasa yeye ni nani? Sababu ni 100% Mungu, 100% mwanadamu. Kumbuka kwamba kuzaliwa kwake Yesu sio kwa mapenzi ya mwanadamu, sio kwa mapenzi ya kimwili ya mwanadamu, ni kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni mpango wa Roho Mtakatifu. Baba wa Yesu, baba wa kuzaliwa kwa Yesu hakuwa Yusufu, maana mtoto uchukua nature ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anachukua nature ya mwanadamu ambaye ni baba yake. Bwana asifiwe. Lakini sasa nature ya Yesu hakuchukua ya mwanadamu Yusufu, maana Yusufu hakuwa baba wa Yesu kimwili. Yeye hakuwa biological father wa Yesu kama vile mwanadamu anapochukua biological father mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa baba yake biologically, alikuwa ni Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe, the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu akamjia Maria. Roho Mtakatifu alipomjia Maria, Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa baba na mzazi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akazaliwa akiwa 100% ya roho. Hii ni kumaanisha kwamba ndani ya ule mwili kuna roho aliyezaliwa. Lakini kwa sababu mwanadamu ilikuwa ni lazima aone mwili, aone kitu anachokiona. Wewe mwanadamu lazima ukione kitu. Roho haonekani kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho yeye anapita popote, yeye anaweza kupatikana mahali popote. Kwa sababu hii ilimbidi auvae mwili, na akauvaa mwili kupitia kwa mwanadamu. Mungu alipoamua kwamba kuna atakuja duniani. Hello. Mungu alipoamua kwamba atakuja duniani aokoe watu wake yeye mwenyewe, ilimbidi auvae mwili, kwa sababu Mungu ndiye roho. Bwana asifiwe. Unaona hizo hesabu venye zinaenda sasa. Mungu ni roho na alikusudia kuja kuokoa, na kwa sababu ya kusudia kuja kuokoa, ilimbidi haje awe familia na wanadamu na aonekane kama mwanadamu, na abebe damu ambayo inasafisha dhambi, na abebe nyama ambayo inatolewa kwa dhabihu. Lakini hangezaliwa kwa wanyama na awe perfect, kwa sababu wanyama hawangeweza. Kwa hivyo ilimbidi avae mwili ambao ni mwanadamu kupitia kwa mwanamke mmoja jina lake Maria, akamzaa mtoto. Kwa kule kukutanika kwa Roho Mtakatifu na Maria mwanadamu wa kimwili, pakatokea kiumbe ambacho kilizaliwa kikiwa kimebeba nature ya mwanadamu 100% kwa sababu ya mwanadamu Maria, na 100% nature of God ambayo imetokana na the Spirit of God, Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo hii ni kumaanisha kwamba you cannot separate Jesus from God. Yesu mwenyewe akaongea akasema kwamba mimi na Baba tu kitu kimoja. Na kwa sababu hii ilimbidi alipoingia kaburini na kufufuka tena, Roho Mtakatifu hakujia wanafunzi wake. Ilibidi akiwa pamoja na wao alisema anapoomba, sikia hapa, yule Yesu wa kibinadamu, yule mwanadamu nyama ambaye amezaliwa kutokana na damu na nyama ya mwanadamu mwanamke Maria, huyo alipokuwa akiongea Anaongelesha roho yule ambaye bado ni yeye ndani yake, anamuongelesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali pawili ambapo anaongea, anasema Baba, mbona unaniacha? Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kumaanisha kwamba ule mwili ulikuwa comfortable na baba yake, the spirit ndani yake. Wakati anakata roho, roho anatengana kutoka kwa mwili. Mwili unaanza kulia, maana ule mwili ulijua kwamba hauna uzima pasina ile roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwili ndio uliokuwa ukilia, sio Yesu roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili ndio ulikuwa ukilia ukisema, Bwana Mungu wangu, mbona unaniacha? Mwili ukilia, ukililia Baba ambaye ni roho, roho isiuache, usije ukaoza kuzimu. Na nashukuru Mungu maana Baba hakuuacha kwa kile kilio, yule roho hakuacha ule mwili, ndio alijitenga na ule mwili kwa kipindi kidogo tu, mwili ukaingia kaburini. Lakini alipotoka kaburini, ule mwili haungeweza kuoza makaburini. Hakuna wadudu wangeweza kukula ule mwili, mchanga haungeweza kumeza ule mwili wa Kristo, kwa sababu si mwili wa kawaida, umechanganyika na roho na Mungu muumbaji wa wadudu, muumbaji wa hizo vitu vyote. Kwa hivyo hakungeliwezekana wadudu kuweza kuumeza ule mwili. Na